Geita hapo mwanzo ulikuwa unapata umeme wake kutoka Shinyanga Bulyanhulu, lakini umeme uliokuwa unafika hapa ulikuwa ni wa megawati 4. Kutokana na kukua kwa uchumi hususan katika sekta ya madini, mahitaji ya umeme yakakua kutoka megawati 4 mpaka megawati 18 kwa sasa. Sasa kwa kuwa mahitaji yaliongezeka, ikawa umeme unaofika hapa ni mdogo, na vile vile sisi kama shirika TANESCO tukawa tunashindwa kutoa huduma kwa wateja wetu. Kwa mfano GGM, Geita Gold Mine, kuna Geita Refinery na pia wachimbaji wadogo wadogo. Sasa ndio uamuzi ukafanyika kujengwa kwa kituo hiki. Sasa kituo hiki kina sehemu tatu ya ujenzi wake. Sehemu ya kwanza ni kujenga njia kubwa kutoka pale pale Bulyanhulu Shinyanga mpaka hapa, lakini sasa ina uwezo wa kuleta megawati 200 badala ile ya mwanzo ilikuwa ina megawati 4. Na sehemu ya pili ya mradi ni tukajenga sasa mashine kumba za kupoza ule umeme mkubwa na kusambaza hapa. Hizo mashine tulizoweka sasa zina uwezo wa kupoza mpaka megawati 90. Kwa mahitaji ya megawati 18 ya sasa tuna nafasi ya megawati kama 72 katika hii miundombinu kwa ukuaji wa baadaye. Kwa hiyo ukuaji wa baadaye ukija tutaongeza transformer mpaka tufike 200, tuna hiyo nafasi. Alafu sehemu ya tatu ya mradi ikawa ni kusambaza ulivyokuwa unakuja ile njia kubwa, kusambaza njiani kwenye vijiji vya kufika hapa. Kwa hizo ndio sehemu tatu za mradi, na gharama ya mradi jumla ni dola za Kimarekani milioni 23. Fedha hizi ni fedha za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna sehemu ambazo tumezitoa wenyewe, nyingine tumekopa, lakini kwa kuwa zote tutalipa ni fedha za kwetu wenyewe.
Anazindua 1, 2, 3. Mradi wa ujenzi wa njia kuu ya kusafirisha umeme wa msongo wa
Pongeze kwa kazi kubwa ambayo mnafanya. Naomba wale watakao kuhudumia kituo wawe makini. Fedha nyingi zinakwenda kwenye vituo hivi ili kuhakikisha nchi inapata umeme yote, tuweze kwenda na maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana sana watakaohudumia vituo vya aina hii kuwa makini na kufanya kituo kitoe huduma kwa miaka mingi zaidi. Lakini niwaombe pia wafanyakazi msivunjike moyo. Najua pengine kinachopatikana na kazi mnayofanya, lakini huko mbele mambo yakikaa sawa tutagawana, si ndio? Huko mbele tutagawana. Lakini niwaombe sana, chapeni kazi. Mama hachoki na nyie msichoke. Lakini washukuru pia wakandarasi wetu, wakandarasi na waliosimamia ujenzi huu, na niipongeze sana TANESCO kwa mageuzi mazuri yaliyofanyika, na sasa kazi inaonekana. Kazi iendelee. Asanteni sana.